Tulikuwa na makao makuu ya kanda ya Tabora, lakini nayo haikuwa more effective kwa sababu muda mwingi hapa walikuwa wanahama hapa, wanakwenda Kigoma, wanaenda na Katavi. Kwa hiyo ingawa wako Tabora, lakini huduma za Tabora na zenyewe walikuwa wanazipata nusu nusu, kwa sababu walikuwa wanagawa muda wao mwingi kwenda kwenye mikoa mingine kuhudumia. Sasa tunafikiri it's high time sasa, kuanzia leo ningetaka kuona kanda ya Tabora inahudumia mkoa wa Tabora peke yake. Yaani viongozi wa kanda wa Tabora wale wale na fani zile zile wote lazima wahudumie mkoa wa Tabora, yaani wasimamie utekelezaji wa shughuli za wilaya. Hapa mahali ambapo wanaweza wakatakiwa kwenda kufanya kazi ni Nzega, Sikonge, kwenda kutoa nguvu katika utendaji na usimamizi wa kazi za ardhi katika wilaya zilizopo ndani ya mkoa, lakini hawawezi kutoka hapa wakwenda kuimarisha nguvu kazi za mkoa mwingine. Tungetaka registry iliyobaki hapa, msajili wa hati aliyopo hapa ahudumie, na kumbukumbu zitakazobaki hapa ni za mkoa wa Tabora tu. Kama ni michoro ya ramani ya mipango miji, kama ni surveys plan, kama ni mahati ya wananchi waliokwisha milikishwa ambayo sisi tuna kopi zao zote, zitabaki rekodi tu za mkoa wa Tabora. Zile za mkoa wa Kigoma lazima ziende Kigoma na za Katavi zirudi Katavi. Tunataka hata tuweze kuwapima katika kukaa kwao Tabora, wamesupport namna gani halmashauri zetu za wilaya. Leo kwa mfano, watu wa Nzega tuliwakopesha pesa kwa support kama revolving fund, kwa sababu kwa miaka mingi wamekaa hawawezi kuzalisha hata kiwanja kimoja. Kwa hiyo tumewakopesha fedha ili wapime viwanja. Kwa kupima viwanja watakuwa wamewezesha watu kujenga katika maeneo yaliyo salama na umilikishaji ulio salama na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Maana mtu akiwa na hati anaweza kukimbilia hata mlango wa benki, lakini hawana wapima. Mkurugenzi wa Nzega amemkodi afisa mpima kutoka Kibaha, amemlipa kwa sababu tu hana mpima. Leo ingekuwa watu wa kanda hapa wamejisogeza kidogo na wanawajibika na Tabora, tunao wapima hapa na vifaa, wangetoka wao kwenda pale. Kwa nini uende kuchukua Kibaha na tuna professional surveyors wako hapa kwenye kanda? Kwa nini? Na wao walikuwa wanajifanya wakubwa, wao ni kanda inahudumia mikoa mitatu. Sasa hiyo inakufa. Mkurugenzi yoyote atakayeona kwamba pengine kwa taaluma za wataalamu waliopo ndani ya wilaya yake hawatoshi, chukua timu nzima ya kanda hapa waje kufanya kazi kwenye wilaya yako. Hii excuse ya kwamba sisi ni wakubwa sana, tunatawala ni popo, tunatawala mikoa mitatu, hatuwajibiki kwa Mwanri, hatuwajibiki sijui Kigoma, wala ni popo tu wanazunguka zunguka hivi. Sasa tunataka wawajibike hapa, wafanye kazi chini ya mkoa huu, wawe na mashauriano ya karibu, na bila shaka Bwana Rasi, siku moja moja mnapofanya RCC mtawakaribisha ili waweze kujibu hata kama kuna maswali hapo, sio wajumbe lakini wakaribishwe, kwa sababu nao wanawajibika, ni sehemu ya timu ya utekelezaji wa ilani ya mkoa mmoja wa Tabora. Tunataka watu watakaowajibika na kuwajibishwa ndani ya kazi na zinazopimika ndani ya mkoa ule. Kwa leo hapa Tabora ni kuja tu kuambia viongozi wa mkoa kwamba hawa wanaojifanya watu wa kanda sasa ni wa mkoa mmoja, watahusika na mkoa mmoja. Kule Katavi napeleka watu wengine na Kigoma napeleka katika nyingine. Tungetaka kazi hii aliyotupa Mheshimiwa Rais ya kuwafanya hawa na wale wa halmashauri wakae pamoja, iwe ni timu, wanasimamiana, wanapeana uongozi. Wenzao wa wilayani wamekwama, basi hawa wa mkoani wanaenda kuwa support. Nataka eyes on, hands on ndani ya mkoa wa Tabora, sio eyes off, hands off huko Kigoma na Katavi. Hakuna kwenda tena. Nataka kazi zote wasimamie ili kukwamua na kuharakisha kazi ya upangaji na upimaji na umilikishaji na ukusanyaji wa kodi ya ardhi ndani ya mkoa. Hakuna urasimu, kazi itoke wilayani iishie mkoani hapa. Hakuna kuja Dodoma, hakuna jambo lolote ambalo litahitaji idhini ya Dodoma. Wilayani ngazi moja tu, wilayani, mkoani, kwisha kwa mambo ya ardhi. Zamani ilikuwa town TP drawing ikitoka Nzega inakuja hapa mkoani, mkoani kwa maana ya rasi, alafu baada ya mkoani kwa rasi ndio inakwenda tena kwenye kanda hapa. Kwa hiyo inapita ngazi tatu, marufuku. Hakutakuwa na mkoa kwa rasi unapokea tena michoro. Ukitoka wilayani ije kwenye mkoa. Wale wa kwa rasi wale kuna watu ambao tutawapeleka mikoa mingine na wengine watabaki hapa, lakini inatoka wilayani kazi inakuja mkoani, imekwisha, inarudishwa wilayani, mambo yanaendelea. Napunguza urasimu.
Mwananchi hati ikitoka, afisa ardhi akitoka pale Uyui aende pale mkoani, zinasainiwa na zinarudishwa. Wananchi watachukuliwa hati wilayani, wasifate huko. Tengenezeni utaratibu ambao utawawezesha kuaminiana. Maafisa ardhi wazifate hati mkoani, wilayani, wananchi wachukulie hati pale pale walipolipia, na msajili atoke hapa mkoani akatoe hati kule wilayani. Kama afisa wa Nzega ameleta hati 50 hapa, kesho yake namtaka nimuone msajili ameenda Nzega pale kuishu hati kwa wananchi. Sio mwananchi wa Nzega aje Tabora. Kama kuna hati zimepimwa Uyui, watu wananchi wamelipia Uyui, hati wachukulie Uyui, wasije kuchukulia Tabora. Huyo msajili anayeitwa msajili, ndio maana kila ofisi ya msajili tumeweka watatu, chini ya watu watatu. Tunataka huyo msajili abebe yale majarada kama afisa ardhi alivyoyapeleka kwa msajili na kamishna. Sasa msajili abebe yale mahati ayarudishe kwenye wilaya, wananchi walipie kwenye ofisi za wilaya na hati zao wachukulie kwenye ofisi za wilaya. Wananchi wasiwe subjected kufata hati kwenye makao makuu ya mikoa, wala wasilipe nauli kwenda kufata hati, wazichukulie pale pale walipolipia kwenye wilaya. Ila wale watu wa mkoani warudi, kwa sababu kila mkoa nitatoa gari, warudi waende wilayani wakatoe zile hati. Hili nalisema ni rahisi, ilikuwa ni ngumu kwa msajili wa hati kwenda Kigoma, kwenda Mpanda, lakini leo nitashangaa msajili wa hati anayesubiri mwananchi wa Uyui aje kumfuata hapa, na kuna halmashauri pale. Nitamshangaa msajili wa hati hapa anayesubiri mtu wa Nzega aliyeleta hati 200, anamsubiri mwananchi mmoja mmoja wa Nzega aje kuchukulia hati ambaye ameshalipa gharama zote. Inatakiwa tu msajili atangaze kwamba nakuja tarehe 5 pale Nzega, wananchi wote. Na kwa sababu sasa kwenye rekodi zetu muhimu za umilikishaji wa hati tuna kitambulisho cha NIDA na namba za simu. Kwa hiyo msajili atawapigia simu watu wote wenye hati za Uyui, atawatangazia na kuja tarehe 5, njoni mchukue hati zenu Uyui kwenye ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo wakurugenzi mjue kwamba sasa wasajili watakuja kutoa hati kwenye ofisi zenu. Watakuja Sikonge, watakuja Uyui kama kuna kazi mmefanya ya upangaji na upimaji. Tunataka turahisishe hii ili wananchi wengi zaidi waone kwamba huduma hii sasa ni nafuu na inaweza kutolewa bila gharama kubwa. Kwa hiyo kwa Tabora, huo ndio ujumbe wangu. Nilifikiri tushirikiane wakurugenzi katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii vizuri ili kazi ya upangaji iende vizuri.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.